Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole, na tunaendelea pia, na pia msisahau kuisubscribe pia channel yetu, na pia msisahau kushare channel yetu ya YouTube BAB_SEIF. Tuendelee.
Basi katika yale maisha bwana brother, ikawa sasa sisi tumejichimbia kule gugu letu, ikawa sasa gugu letu tutaendesha vipi maisha yetu, wakati kule Woodstock si tushakuwa wanted Woodstock, Salt River na Cape Town yenyewe ile, kwa sababu wale wenyewe wote pale Cape Town ni maarufu, ni watu wanaojulikana, unanielewa bwana. Wale makaladi wote ambao wako Cape Town kule wote wanaishia Woodstock, maanake Woodstock hakuna umbali mkubwa na Cape Town, yaani kwa miguu una uwezo wa kutembea kama dakika 20 tu ukawa umeshafika Cape Town.
20.
Ushaona Babu Sefu bwana, ikawa ni hakuna umbali mkubwa yani. Sasa ikawa wale makaladi wale wote watu kubewani, watu mapombe machafu, watu wanavuta vuta madawa wote, yani ile Woodstock, Salt River hakuna
Mbali.
Ikawa sasa kule sisi Cape Town tunaona ukienda kule Cape Town, yani wale pale Salt River wale wenye ile kampuni wale watapata koli bwana, kamba wale wabongo wale wako kule Cape Town wanatembea tembea.
Habari.
Sasa ikawa tumejichimbia kule gugu letu, itakuwaje, tutaishi vipi? Babu Sefu, huwezi kuamini, mimi bunduki nilikuwa naiogopa kuchukua bunduki na kwenda kukaba kutafuta riski asubuhi, lakini kutokana na ile ya rosto nilokuwa nayo ya gramu nzima ya unga kwa siku, yaani ile siku moja nzima lazima nivute gramu moja ya unga.
Na gramu moja ilikuwa ina kosti shilingi ngapi yani?
Gramu moja ya unga kwa pale, yani ilikuwa na kosti kwa sababu kete moja, au sio? Ilikuwa kama ni randi 50 hivi, wenyewe wanaita kota ile, au sio bwana?
Kete moja.
Na katika ile kota ile, katika gramu moja zile kota zinaweza zikatoka labda 5 hivi.
Kwa hiyo kuna kupiga dozi kubwa sana basi.
Yani gramu moja kwa unga unaweza ukaita kama ndogo, ukaiona ndogo tu, lakini gramu moja kwa unga ambapo itakuzoea kwenye mwili ni dozi moja kubwa sana brother. Yani ilikuwa mimi, yani ikifika saa 1 asubuhi mimi sijavuta, natapika mpaka ile natapika nyongo, yani tapika mpaka natapika nyongo ile. Sasa kabla ile saa 1 haijafika saa, yani mwazini wa saa 11 asubuhi, mitiari akili yangu inanigonga, nitashinda vipi leo asubuhi?
Na
Na leo naamka mimi sina hela.
arosto shakuwa arosto.
Arosto itakuja. Brother sikufichi, brother Sefu, yani asubuhi tu inabidi na kwenda chimbo chooni, au sio bwana? Matofali yao South Africa, matofali yao linapojengwa tofali yana matobo katikati, yani sio kama haya matofali yetu ambayo liko kamili, yani tofali lao linakuwa na nini?
Ya kwetu najua. Na matobo mawili.
Na matobo huku na huku. Sasa kule chooni si tumevunja kule, au sio bwana? Tukatumbukiza stola ndani, alafu tunarudishia kile kipande pale cha tofali, tunakiweka na nini, na dawa mswaki ile ya Colgate ile, au sio bwana? Maanake ukikiweka na simenti sikitaganda. Sasa tunakiweka kile kipande cha tofali, tunaminyia Colgate, tunaziba mule, au sio bwana? Kuna kopo letu la rangi limekaa kando, alafu unachukua ile kopo la rangi unarudishia pale. Yaani bila mimi kukupa introduction kama sehemu fulani tumeweka hivi na hivi, yani huwezi kujua kwa akili. Utaenda chooni utajisaidia na utatoka utakwenda zako.
Utatoka.
Basi nawaza kule chooni gugu letu itakuwaje? Babu Sefu nasema haiwezekani, kabla ya saa 1 asubuhi mimi ujue nishatoka, nishachukua 9 mm. Alafu ubaya sasa ile bunduki sometime, au sio bwana? Manake jana katoka nayo mtu mwingine kaenda kufanya tukio, leo anatoka nayo mtu mwingine, au sio bwana? Sasa wewe unaweza kwenda kuikuta ile bunduki haina risasi hata hii.
Moja.
Sasa wewe unaichukua vile vile yani.
Ili mradi tuonekane na bastola.
Mradi uonekane una bunduki tu unamtisha mtu. Na kweli binadamu matukio ya kwao kule ni ya bunduki tu.
Na najua hapa nakufa sasa.
Kweli hapa nakufa mtu anatulia, unamsachi unamsachi, hanwa.
Han, mtu mwenyewe kaladi anakwenda mbio, unageuka kama pale Aidaville ndo nilipokuwa mimi nafanya sana matukio yangu, kwa sababu hapako mbali na Gugu letu yani. Gugu letu haina petrol, haina station ya treni, lakini station ya treni unavuka daraja unakuja Haidaville. Kituo cha polisi kiko ng'ambo ya daraja. Yaani nafanya tukio, yani hakuna umbali na kituo cha polisi, kama hivi daraja lilopita hapa ile la juu ile, au sio? Sasa daraja la gari limepita juu, treni inapita chini.
Chini.
Sasa mimi natokea kule mtaani kwangu, navuka Nyenge, naingia kwenye reli, nakuja sasa maeneo yale ya kituo cha treni kile, naibuka upande wa Makaladi.
Kituo cha treni.
Sasa namchagua yoyote yule, au sio brother? Mimi nafanya hivyo. Nikifanya hivyo nimepata simu nini, sometime namkuta mtu ana randi 1000 2000 na gwadala, au sio bwana, fadala mfukoni, nageuka narudi zangu geto.
Geto.
Si. Unaona brother bwana. Sasa haya nikirudi geto machizi ya vipi? Hapo bwana nini? Wengine machizi sasa, wengine ambao wale washikaji zetu tunaokaa nao geto, wengine hawaja kuwa na ile criminal idea, wengine wanatoka wanakwenda za Blue Down, wanakwenda Mitchells Plain huko, wanakwenda kuomba kazi, au sio bwana? Wanafanya kazi zao nini, lakini sisi sasa ambao tuna rosto ya nguvu, huwezi ukashinda kwenye kazi ya mtu kutwa nzima. Ikiwa hujapona utashinda vipi pale kwenye kazi?
Na una rosto
Inakuwa inashindikana si.
na pesa huna kwenda kununua mzigo.
Na pesa huna, ilitakiwa yani ununue mzigo asubuhi upone, alafu uende kazini. Na wewe umeamka asubuhi huna kitu, utakwenda vipi kazini babu Seif? Inakuwa mtihani yani. Sasa unaingia katika maisha yale ya matukio kama hivyo si. Ushaona bwana brother. Basi ikawa unakwenda sasa katika matukio kama hivi. Tukakaa kule Gugu letu karibia miezi 4 mpaka irudi stock huko, kaa huko hatuonekani watu kama si.
Kimya.
Yaani wametafuta, wametafuta, unajua ma style za color za South Africa. Colored hawezi kwenda kwa mtu mweusi na mtu mweusi hawezi kwenda kwa colored.
Kaladi. Ana mshajiwekea matabaka kabisa yani.
Yani ile serikali ya kaburu ndio imejenga hivyo, yani matabaka. Yani colored anakaa maeneo yake ya colored, mtu mweusi anakaa maeneo yake ya mtu mweusi, mzungu naye anakaa maeneo yake wazungu. Hauwezi ukatoka huko eti mtu mweusi unaenda kwa makaladi kule eti wamtafuta kaladi kule. Watu hawakuelewi si.
Watakumaliza.
Dakika mbili watakuua si. Na haiwezekani kaladi atoke huku kwao kaladi eti anakwenda kule Gugu letu anamtafuta mtu mweusi kule.
Anamalizwa.
Haiwezekani yani watu watakutolea bunduki tu watakuua. Basi tukawa tunakaa kule, tumekaa mpaka tukaa huko stock tumetulia. Ukaki?
Kimya.
Sasa kuna siku hiyo yule Bunju wale si yule au sio bwana, alikwenda kuna sehemu inaitwa Lenda hia huko. Alikwenda yeye akiwa kama peke yake, sio kunishtua mimi wala nini. Alikwenda peke yake kwenda kubahatisha tu.
Utakupiga mshindo yani.
Yani akenda zake kule Lenda hia, akaenda akabenjuka akavunja kijiduka cha maduka duka ya maredio nini vitu vya electronics hivi. Au sio bwana? Akapata DVD sijui 5 zile, akapata sijui TV flat hizi, au sio bwana? Asubuhi asubuhi karudi pale geto. Ah, vipi? Naambia poa ndugu yangu. Ah, mambo vipi? Anambia ndo kama hivi, si unajua bwana Manikadiole. Poa poa ndugu yangu. Au unaniambiaje? Ah, poa bwana. Sasa itakuwaje? Ah, poa. Eh bwana, leo mimi ndugu yangu bwana, mimi siendi koko. Mimi nimechoka, sio alafu bunduki ujue haina risasi. Haina risasi. So, utakwenda utakuja kumtolea mtu bunduki, alafu mtu atakutolea bunduki ya kweli, wewe yako huwezi kupiga, sio atakuua. Na ishatokea hivyo matukio kama hayo kwa washikaji zetu. Ile ile bunduki mtu katokea kaenda kukaba, anakutana na kaladi, naye kaladi kajipanga, naye katoa moto 9 mm. Au sio bwana? Yeye apige hamna kitu. Kaladi kishashtuka kwamba huyu hana risasi.
Ana risasi.
Alimpiga tatu.
Pwa pwa.
Shikaji tunaokota maiti.
Maiti.
Shaona brother bwana. Sasa ile ikawa kwenye akili bwana, mimi siwezi kwenda, bora hata nikitoka rodi kidogo hata niwe na risasi 5 6 ndani ya magazini. Siwezi kwenda hivi hivi, sio nitakwenda hivi hivi vipi, nitajitetea vipi? Sikweli ule mshikaji akatoka Bunju ule, sikule Salt River Woodstock kumetuli, akaenda na DVD zake kama 5 hivi. Au sio bwana?
Kuna mshikaji mmoja kule Woodstock kule alikuwa na kisaluni ananyoa nyoa. Mshikaji mmoja wa kibongo, au sio bwana? Jina lake nimemsahau jina lake, au sio bwana? Talikumbuka. Mshaona bwana. Basi wakaenda wakapatana kuhusiana na ile DVD nini, akamuuzia zile DVDs, au sio bwana?
Mm.
Katika kumuuzia yule mshikaji
Mm.
akamwahidi yule Bunju aje siku ya tatu au ya nne aje kuchukua hela, au sio bwana?
Mm.
Flat screen nyingine pale pale Gugu letu, tukenda NY8 huko NY7 tukauzauza, tukawa tuna hela ghetto. Ile ile michezo yake nakwambia.
Mm.
Akachukua unga sijui gramu 10 nini eka ndani, au sio? Stoku ya chakula nini, au sio bwana? Ajifanya anauza lakini hauzi, yeye mwenyewe teja anakula unga na vile kaeka chakula ndani mule, ana umeona bwana brother, anakula tu.
Anakula hela. Mm. Mm.
Ushaona bwana Babu Sefu.
Ah.
Poa. Sasa siku hiyo ilikuwa siku kama ya Alhamisi.
Ah.
Ya bwana Manikadiole, twenze tu Woodstock.
Ah.
Kuna mshikaji bwana yule nilompelekea nini? Nilompelekea DVD, twende tukachukua hela.
Kamera nini nilipelekea DVD zile. Ah.
Poa ndugu yangu, twenzetu. Mimi nikatoka tukapanda treni kule Gugu letu Idaville mpaka Woodstock.
Ah.
Au sio bwana? Woodstock tukashuka pale, tukasema huku Salt River si ya 20 huku kwa sababu makaladi wakituona itakuwa session huku itakuwa sio vizuri.
Mm. Ah.
Tukashuka kule kule Woodstock, tukatembea chini kwa chini mpaka Salt River pale petrol station around.
Mm.
Alafu wale wabongo alikuwa na kiji saluni chake kwa kando hiyo.
Mm. Mm.
Unaona bwana Babu Sefu.
Mm. Eh.
Sasa yule Bunju akaingia ndani ya hoteli, ndani ya saluni ile.
Mm.
Akaongea na yule mshikaji, bwana hivi na hivi na hivi, bwana mimi nimefuata hela nini. Mimi niko nje sijui kinachoendelea sio. Au sio bwana, nimetulia tu nje barabarani.
Mm.
Yule Bunju akatoka kule ndani, anakuja kwangu huku tukaongea, anakwenda zake kule kidogo, yule mshikaji kule ndani sikatoka na kishoka kile cha tofali brother.
Mm. Eh.
Au sio bwana? Kutoka kile kishoka cha tofali, Bunju alikuwa kwa ng'ambo ya barabara kaenda kununua sigara.
Eh.
Sasa ananiona mimi nimekaa, ikabidi yeye anifuate mimi na kishoka kile.
Mm.
Wakati mimi sijui kinachoendelea.
Hujui. Eh.
Mbona mshikaji anakuja na kishoka, akanikimbilia mbio, kunikimbilia mbio, mimi nikawa narudi kinyume nyume mbio si.
Endelea, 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 endelea. Ehe.
Ushaona bwana Babu Sefu. Sasa baada ya kurudi nyuma mbio, yule mshikaji ilibidi apige kile kishoka. Kupiga kishoka mimi nikambloku, kumbloku kishoka kikadondoka nyuma. Kudondoka nyuma, yule Bunju akakiokota kishoka kile. Akampiga mshikaji yule cha utosi, si yule kichaa akadondoka chini pale Woodstock. Baada ya kudondoka chini pale Woodstock yule mshikaji, itakuwaje kichaa kazima yule pale chini sio? Da! Shaona bwana. Mshikaji kazima yule chini pale, hapa itakuwa vipi? Sitaondoka vipi hapa? Tunajaribu kutaka kukimbia, mara tunasikia magari ya polisi, tuingie mtaa Kent Street, gari za polisi wa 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 wa. Itakuwaje? Ikabidi pale tudandiwe na wazee. Kudandiwa na wazee, haya hawa wachukue, tukapelekwa mpaka Woodstock Police Station. Woodstock Police Station, tumeingizwa Woodstock Police Station pale. Itakuwaje? Huyu mshikaji amekufa au vipi? Au sio bwana? Da. Sasa baada yule mshikaji yule Babu Yusufu, baada ya kunifuata mimi yule mshikaji anataka kunipiga kishoka kile.
Mm.
Mimi nikamuingia kile kishoka kikadondoka nyuma.
Eh. Nyuma.
Yule Bunju yuko kule ng'ambo ya barabara, alipoona kile kishoka kimedondoka nyuma, yeye akaja mbi. Mimi wakati nimeshikana na yule mshikaji, yeye akaokota kile kishoka.
Mbio.
Kuokota kile kishoka akampelekea. Sasa katika ile kutaka kumpiga kile kishoka, Mungu tu, au sio bwana? Mungu ana kudura zake.
Ana zake
Baada ya kuvuta kile kishoka huku kwenye makali kukageuka kukaja nyuma.
nyuma.
Alafu kule ambako kuko butu kule ndo akampiga nacho hichi.
Eh. Cha kichwa.
Kenye nyuma ya kichogo, ule mshikaji akadondoka chini pale. Puf. Dondoka chini pale, sasa wote tumeshangaa.
Vipi imekuwaje?
Itakuwaje? Ikabidi mimi nichukue kile kishuka cha Bunju nikatafuta sehemu, si unajua barabara hizi zina paveti ile ya chini ya kuingiza maji ile.
Maji ile.
Nikakitumbukiza kile kishoka pale ndani. Namwambia Bunju, vipi hapa? Twenzetu. Sasa tukaanza kukimbia sasa. Tunaifuata, kuna kijimtaa, yani kutoka ile saluni tu kuna kiji cross kinakunja unakwenda Kent Street hapo kuna mjengo mmoja wa bongo anakaa. Wenyewe si pia tumekaa. Kuna kichaa wetu mmoja anaitwa Kunjani ndo anakaa humo, badala sikuwa tumekwenda zetu gugu letu.
Mm.
Shaona Babu Yusuf, basi tunakimbia tunakwenda pale, wale wajomba kwenye saluni pale washapiga simu polisi. Na unajua South Africa, yani ukipiga simu polisi inakuwa wana free call. Walokuwa kwenye magari kwenye nini wote wanajua kwamba airport kuna tukio limetokea.
Tatizo
Sasa kuna mwingine atatokea huku, mwingine atatokea huku na gari.
magari.
Si tunajishtukia tuko mtaani ile Kent Street, tunataka tupande juu, tusikia tumezungukwa na gari. Mtauawa, mtauawa. Tumetulia barabarani pale pale, tukapigwa pingu, tukatiwa ndani ya gari mpaka Woodstock Police Station.
Polisi.
Yeah. Woodstock Police Station. Sasa wale polisi wametuweka sehemu ya nini? Ya mahojiano, yani kujaza fomu kila kitu, bwana nini kimetokea, au sio bwana? Sasa katika ile dirisha lile kuna nondo zile. Sasa kama nondo kama vile. Sasa wametia pingu pale katika zile nondo, mmoja huyu kafungua huku na mmoja kafungua huku, lakini ni pingu moja pale, au sio bwana?
Moja.
Sasa Mungu sijui ilikuwaje, sio wale wa polisi wawili wale, mmoja akamwambia mwenzia, bwana ngoja mimi sijui niende chooni, huyu mwingine aenda nunua sigara. So ameshajua ametufunga pingu. Mungu kama akanambia tu, bwana wewe si una pini hapo? Ah, cheki hivi mimi nina pini, nilikuwa nimeibana tu kwenye nguo hiyo. Basi Babu Sefu nikachukua ile pini ile tata. Pini kubwa tu, hata hizi pini za kufungia watoto hiyo. Nikaitumbukiza kwenye pingu. Pingu ile sina meno. Yale meno yamelalia ndani hivi, au sio bwana? Alafu kuna jino moja ambalo ndo linazuia yale meno yale.
Meno mengine
Sasa mimi kuitia ile pini hivi tap. Kubetua hivi nasikia ile pingu yalia imefunguka hiyo. Yaani yule Bunju mwenyewe hakuamini. Anaambia bwana kadjole pingu imefunguka, anaambia imefunguka. Natoa mkono wangu. Yeye akaichukua ile pingu akaishika mkono.
mkononi.
Bwana vipi hapa polisi wameondoka. Sasa wale wana madirisha yao ya kupandisha hivi.
Najua hiyo.
La nasa, hakuna nondo wala ni.
Nini?
Kulipandisha hivi limenasa kala. Twende kwenye kidirisha na wewe tu. Alafu pale ulipodondokea alafu mtaa. Au sio bwana? Tukaanza kwenda mbio. Mbio mbio mbio, tunafika katika mtaa mwingine kule mbele. Tunasikia gari tena za polisi zinalia. Wa, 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 wa. Washashtuana mapolisi kwamba wale watu wametoroka. Sasa kuna nyumba pale barazani, ile nyumba ina michongoma, ile michongoma mikuu.
Kikubwa.
Unaambiwa ikabidi tukaingia pale ndani pale kwenye ile michongoma ya. Kuingia pale ndani kwenye michongoma. Ni yale yale mambo yetu Babu Sefu ninavyokuambia, kutokana na baridi au sio eh? Ndani nimevaa tracksuit, nikavaa jinzi juu, nikaweka jinzi jingine. Ndani huku nina fulana ndogo, alafu nina fulana kubwa, au sio bwana eh? Alafu juu nimeweka pullover kutokana na nini? Na baridi sio eh? Na vingei nayo nimeweka, au sio bwana? Sasa kuingia pale ndani nikamwambia Bunju, hapa tubadilishe nguo hizi. Kwa sababu yani hao wameshamaki nguo.
Washatujua.
Sasa kama wamemaki nguo, sisi hatuna uwezo wa kuwakimbia hawa. Yaani hao wameshatonyana kwamba hawa watu wamevaa nguo hivi na hivi na hivi. Basi kweli pale kavua nguo, vua nguo pale pale, tumelala chini, magari yanapita tunasikia wa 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 wa. Tukavua nguo zile, kumutisha nguo tukaacha pale pale. Kwa Bunju akachukua ile pingu akaiweka vizuri, au sio? Akaifunga na dereki, akawa kashika dereki, lakini kile kipande cha loki ile nyingine ikawa kaizuia na mko.
Sasa ile kuitoa tena mwenzako kumweza kumtolea ile.
Muda huo uko wapi tena? Yaani vile nilivyotoa mkono mmoja tu na pale ile kutoka pia pini nayo nikaiacha, yani sijui nimeiacha vipi yani. Yaani taharuki tu zimeshaingia. Sasa taharuki zenyewe sasa hatujui yule jamaa kule tulompiga au sio bwana? Kafa au yuko hai? Siona Babu Sefu huyo, yani imeingia tu taharuki kwenye moyo sio. Ikabidi sasa yani da Sasa kutoka pale, kutoka barabarani tunaona kimya, tukaanza kutembea taratibu, huyu kwa ng'ambo hii ya barabara, mimi niko ng'ambo hii, niko mbele, yeye yuko nyuma.
Nyuma mmejigawa ni.
Lakini upande huu na mimi niko upande.